Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
Magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
E bana, mara baada ya kusemwa mengi, mara baada ya tetesi nyingi kumhusu kiungo mkabaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Mukoko Tonombe, sasa ni rasmi kiungo huyo mkabaji wa klabu ya Yanga Mukoko Tonombe atakuwa si sehemu ya kikosi hicho katika dirisha la usajili wa msimu ujao, ambapo mkataba wake utakuwa umefika kikomo. Kiungo huyo hivi sasa hana nafasi ya kudumu katika kikosi cha kocha Mtunisia Nasreddine Nabi tangu kuanza kwa msimu huu. Mukoko ana kibarua kigumu cha kupambania namba mbele ya viungo wapya Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala, lakini pia mzawa Zawadi Mauya ambapo hivi sasa yupo katika kiwango bora sana. Mmoja wa mabosi kutoka kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika alifunguka na kusema ya kwamba kiungo huyo hataondoka katika dirisha hili dogo na badala yake atasubiria mkataba wake umalizike mwishoni mwa msimu huu ndiyo aondoke. Bosi huyo alisema ya kwamba yeye mwenyewe ndiye ameomba kuondoka licha ya kikao kizito kufanyika kati ya kocha Nabi, Mukoko na viongozi, na kikubwa ni kutaka kufahamu kama kuna tatizo lolote kati ya kocha na Mukoko Tonombe mara baada ya kukosa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza. Lakini mmoja kati ya watu wa karibu wa Mukoko Tonombe alituambia ya kwamba Mukoko aliitwa na viongozi hivi karibuni na kikubwa walimuita kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya kumwongezea mkataba mpya wa kuendelea kuichezea klabu ya Yanga. Viongozi walimwekea ofa nzuri Mukoko ambayo yeye aliikataa na kuomba aondoke mwishoni mwa msimu huu mara baada ya mkataba wake kumalizika. Viongozi walikuwa wana hofu labda huenda kutakuwepo na mahusiano mabaya kati ya Mukoko na kocha wake, lakini katika kikao hicho kila mmoja alionekana kutokuwa na bifu na mwenzake, lakini Nabi yeye alitoa sababu zake kwa nini hamwanzishi Mukoko na huwa anamtumia Khalid Aucho, Yannick Bangala au Zawadi Mauya. Kocha huyo alisema ya kwamba yeye anamtumia mchezaji ambaye anaona yuko bora sana, lakini kwa sasa katika nafasi ambayo anachezea kiungo Mukoko Tonombe kumekuwa na ushindani mkubwa sana wa namba katika nafasi hiyo, hivyo huenda mchezaji huyo ameshindwa kuonyesha au ameshindwa kumshawishi kocha Nabi mazoezini. Lakini miongoni mwa habari au miongoni mwa picha ambazo zimekuwa zikitapakaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Mukoko Tonombe kujiunga na klabu ya Simba, na nimepokea komenti nyingi watu wakitaka kufahamu kuhusiana na swala hili la Mukoko Tonombe kujiunga na klabu ya Simba, na habari ambazo tumezipata kunako klabu ya Simba, na tulimtafuta mmoja kati ya viongozi wa Simba na kumuuliza kuhusiana na picha hizo, na kiongozi huyo alisema ya kwamba kama kuna taarifa yoyote ya usajili nako kurasa rasmi za klabu hiyo, lakini pia hata kupitia Simba App. Kwa hivyo kuhusiana na sakata la Mukoko Tonombe, Mukoko Tonombe kwa sasa ni mali halali ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika na bado ana mkataba na timu hiyo. Na hizo ndio taarifa ambazo zinamhusu Mukoko Tonombe kuhusiana na yeye kuondoka Yanga, lakini pia mustakabali wake mara baada ya mkataba wake kumalizika na mabingwa hao wa kihistoria klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. E bana, shukrani zangu za dhati kwa wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza na tutembelea, basi tukuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uturn on notification ili uhakikishe kwamba unakuwa wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote kwa uhakika na haraka. Mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa na kuambia bye bye.